Dokta, tukiacha ile ambayo ilitokea juzi jana, kumekuwa na story ambazo zimeendelea kugubika ulimwengu wa mpira wa miguu kuhusiana na baadhi ya wachezaji kuombewa vibali vya uraia hapa Tanzania, na tumeona Singida wametaja kwao, lakini nyie kwa upande wa Simba huwa kuna picha zinatembea katika mitandao mingi ya kijamii kwamba yuko Elia Mpanzu, yupo Jean Charles Ahoua, na kama sikosei Deborah Fernandez mna Mavambo, mnawaombea uraia.
Na amethibitisha semaji la CAF, hilo jambo lipo na barua imeenda kwa kamishna wa uhamiaji, na mimi na imani kwa hekima zake na busara zake atawapa uraia hawa wachezaji. Tanzania tuna ni taifa ambalo ina wakazi milioni 61. Taifa la wakazi milioni 61, wanawake wakiwa milioni 31. Wanawake wakiwa milioni 31, 546,000. Wanaume milioni 30. Square mita za mraba ambazo nchi hii imejengwa hatujafikisha hata robo yake. Fuatilia brother.
Kulinganisha na maeneo ambayo yako wazi,
Nchi hii, narudia, fuatilia. Tuna watu milioni 61 taifa zima Tanzania. Mikoa 35, si ndio? Lakini square mita za mraba ambazo za nchi hii hata robo yake hatujafikia kuzijenga.
kwa bado tunahitaji watu.
Kwa Watanzania wengi bado wanaishi mijini, maeneo ambako wamejenga watu. Na ukitaka kuprove hili, wewe kwenu Kigoma, safiri kupitia treni. 95% mnapita porini ambako hakujajengwa, hakuna watu. Safiri kupitia mabasi, tunapita porini. Kuna ardhi kubwa nyingi sana ambayo ipo nchi hii. Kwa there is nothing to fear. Kuna masuala ya kuwapa watu raia, kwa sababu sisi hatujafikia hatua ya kukosa ardhi. Tanzania hakuna mtu anaweza kukosa ardhi Tanzania. Ni wewe tunakuwa unataka kujenga Kariakoo. Unaelewa vizuri? Kariakoo hakuna viwanja. Kuna majumba yanauzwa. Kwa hiyo ni msuli wako wa hela. Lakini ukitaka kiwanja cha kawaida, utaenda Kisarawe, utakwenda Maji Matitu, Mwanadilatu, Mbagala, utapata viwanja vya saizi yako. Yes. Kisemvule, unanielewa? Kwa sababu square mita za mraba za nchi hii robo yake haijajengwa. Na ukitaka kujua robo tatu ya nchi hii haijajengwa, safiri kwa treni, tunapita porini, eneo kubwa. Safiri kwa mabasi, tunapita porini. Pamoja na population growth ambayo tunayo ya milioni 61 wakazi, bado wengi wanaishi mijini, sio vijijini. Sio, unaelewa vizuri? Yes. Kwa hiyo there is nothing to fear kwa mtu kupewa uraia kwenye nchi, kwa sababu mtu mwingine anaweza kaja na hoja, oh, wakija wageni wengi itakuwaje? Ardhi haitotosha. Hapana. And that's why kuna kuja wawekezaji. Kwa hiyo mimi niseme tu, kama leo kuna watu muhimu wanatakiwa wapewe uraia wa taifa hili, na tunaona wao yes, wakiwa raia wa taifa hili kuna vitu wanatusaidia, wapewe. Wachezaji wa Simba 9, Jean Charles Ahoua na wengineo, Mavambo, Dibla, Mpanzu na wengineo, wanaomba kwa mfano uraia. Unawanyimaje wachezaji kama hao?
Unahisi kwa nini wanaomba uraia?
Wamependa nchi hii. Kaka, hii taifa inapendwa brother. Taifa linapendwa hili kaka. Hii taifa tamu. Unanielewa vizuri? Kuna watu waendaga uhamishoni kuishi nje ya nchi, Kanada wapi, lakini mwisho wa siku amerudi Tanzania kuishi. Nchi hii ukiishi ni nchi huru, nchi ina amani, ina assurance. Unanielewa vizuri? Ni nchi ambayo ni tamu. Ukiwa na pesa ndo kabisa unaishi vizuri. Dar es Salaam. Unanielewa vizuri? Maana yake nchi hii ni sehemu salama ya kuishi. Ndio maana hata Fiston Kalala Mayele alitamka akasema, kama nakukumbusha, kwenye karia yake yote ya mpira ametembea sehemu nyingi, ila Tanzania imemvutia sana, anatamani kuishi Tanzania. Na ndio maana hata familia ya Fiston Kalala Mayele bado iko Mbezi Beach pale kwa Zena. Fiston Kalala Mayele alikuwa anacheza Young African, baadaye Pyramid wakamchukua Misri. Leo ninavyokuambia yuko Misri, ila familia yake ameiacha Mbezi pale Mbezi Beach, na likizo anakuja hapa. Sio huyo tu, nchi hii hata Putin rais wa Russia ameshaishi nchi hii. Ah, hujui? Hii ndio Tanzania kaka. Putin ameishi Bagamoyo, baadaye amesoma Bagamoyo pale, baadaye akaja kuishi Magomeni. Mtaa wa Idrisa. Huyu Putin ndio rais wa Marekani. Fuatilia history. Sio tu huyo. Sio tu huyo. Yoweri Museveni Kaguta amekaa Ikulu hapo Mwalimu Nyerere hapa zaidi ya miaka 3, kahifadhiwa pale.
Anakula raha tu na upepo wa bahari kule. Ndio Tanzania.
Ana enjoy.
Kaka, achana na hiyo tu. Marais wote naona wa Afrika Mashariki mpaka Jomo Kenyatta wa nchi hii wameishi. Tanzania tamu kaka. Kuna rais wa Kongo amesoma University of Dar es Salaam, namkumbuka yule?
Dokta, sasa nani?
Kabla huyu Tshisekedi. Yule aliyekuwepo nani yule? Alisoma UD hapa na tukamfunza hapo siasa hapa. Kakaa Ikulu, kakaa hapa Dar es Salaam. Yule rais nani yule wa Kongo alikuwa yule kabla ya huyu? Nikumbushe.
Nimemsahau hata.
Yes.
Sawa.
Huyo rais alikaa hapa Tanzania. Achana nao akina Samora Machel wa Msumbiji, ukiwa chama cha Frelimo, wa rais wa Angola, wakina Joyce Banda, ukizungumzia marais wote ukanda huu wa CECAFA, hata wa South Africa Nelson Mandela ameishi Kijichi pale.
Kweli.
Aliishi Kijichi wakati anakuja kukutana na Mwalimu Nyerere. Wanakuja kupanga siasa za kuikomboa nchi za kusini mwa jangwa la Sahara.
Mipango ilifanyika Tanzania.
Tanzania kaka, hii nchi tamu, mimi nakwambia. Ndio maana Fiston Kalala Mayele yuko Pyramid anacheza Misri, lakini mke wake na watoto wake wako.
Na yule ni raia
Nimekuambia rais wa Russia Putin kaka hapo Bagamoyo na Magomeni. Miaka 7 ameishi taifa hili.
kwa Putin.
Ndio nakwambia ndugu yangu.
Dokta.
Kaka pale Bagamoyo, nchi hii tamu hasa ukiwa hela.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo hao wachezaji kupewa uraia kwangu mimi is okay na sina doubt. Kama kutakuwa kuna potential players ambao vilabu watawaona hizi potential players wanaweza kutusaidia kwenye engo ya club level na national level. Let's do it. Good.
Unahisi kwamba Tanzania tuna wachezaji wa kutufaa kiasi hicho mpaka tuweze kuongeza wengine?
Haimaanishi hivyo. Kwa unafikiri Ulaya, Uingereza na kuchukua wale black manegros wao hawana watu?
Wana watu.
Kwa nini wanakupa uraia?
Kuna sababu labda wamezaliwa pale,
Yes. Si hapana. Brother, mimi na ndugu zangu wako Uingereza ni raia.
ni raia Uingereza.
Wako umetoka Kigoma straight from KG, wako Uingereza. Na ndugu zangu ni raia wako Belgium. Na ndugu zangu pia wako Marekani ni raia. Na wamepewa uraia. Kwa nini? Kwani wa Marekani hawajitoshelezi kwa kila kitu? Wanakupa uraia kwa sababu gani? Kuna kitu nataka DV lottery. Ushakufahamu hiyo?
Hapana, tupe.
DV lottery. Ile visa ya kuomba kuhamia Marekani. Unajua ile? Inatoa kila baada ya miaka kadhaa, miaka 3, 5. Kuna watu wanaomba, kwa nini Marekani ialike watu kwenda Marekani, watu wanaomba wanapewa? Why?
Kuna faida.
Marekani leo akikuona wewe mtoto mdogo labda akisikia Afrika Magharibi kutokea kuna mtu mmoja anajua kutengeneza risasi, silaha. Marekani ikamchukua yeye, leo yuko na jeshi la Marekani. Ikampa na uraia. Kwa sababu gani? Ni potential kwamba huyu mtu tukimpa uraia kwa elimu yake hii ambayo anayo, hajaenda darasani anajua kutengeneza silaha. Akikaa darasani, huyu mtu hatari.
Soma mambo yetu.
Atatusaidia kwenye masuala ya teknolojia nini ya viwanda vya silaha. Sisi ni biashara, wakamchukua. Unafikiri wao hawana akili?
Huwa tunamchukua kwa sababu
Hivi kwa mfano hii Messi atakuwa raia wa Tanzania, naye anakataa kwa mfano. Na kuuliza swali, kwa mfano naye anakataa. Watoto wake tu tukiwapata watoto wake tu, yaani kwamba tukapata Messi akaja hapa Tanzania akazaa tu watoto watatu, wakabaki tu hapa. Ile mbegu ile ni siha njema kwa future ya nchi.
kweli.
Brother,
Kama mtoto Ronaldinho ambaye yuko Saudi.
Spain, unajua Spain nchi inaongoza kifalme. Si unajua? Falme za Spain. Hey. Falme za Spain walimwambia Lionel Messi, walimpelekea black check mezani.
Black check ni nini?
Black check kwa watu ambao hawajui ni cheki ambayo unaitoa tajiri ambaye anajiamini, akaunti yake na hela nyingi. Uandike figa yoyote ya fedha unayotaka. Ukiandika trilioni 100, wewe andika.
Wewe tu uwezo wako.
Watu mzigo nao. Akaitoa black check. Bwana andika hiyo. Andika kiasi chote cha pesa unachotaka ili uwe raia wa Spain. Kipindi hicho Lionel Messi yuko La Masia, chuo kikuu cha soka Barcelona pale. Wana Katalunya wanamtaka. Huyu mtoto ni future inayokuja dunia ya soka. Tunataka awe Mspaini. Maana yake kwenye soka kipindi hicho Ronaldinho Gaucho amemwachia jezi nani? Messi. Katikati kule ya uwanja kuna Xavi Hernandez, kuna Iniesta, kuna Sergio Busquets, alafu juu kuna Lionel Messi. Kaka hatari, wafalme wameita ikulu, ikulu ya kifalme. Mfalme kakalia kiti kina thamani ya trilioni 10.
Rafiki mchezo, yani kiti cha dhahabu tupu kina thamani ya trilioni 10. Anaambiwa wewe sign chochote unachokitaka wewe.
Leo akakataa.
Leo Messi hiyo. Si unanielewa vizuri?
Nakuelewa.
Lionel Messi akatoka hapo akaenda kwa Diego Maradona. Akamwambia wafalme nasubiri kapata ushauri kwa familia. Akaenda kwa Diego Armando Maradona, mchezaji bora wa muda wote nchini Argentina. Mwenye rekodi kubwa ya ushambuliaji. Papa, kuna hiki kitu nimepewa, ninafanyaje? Kapewa hiyo black check. Andika chochote. Yaani unapoandika chochote hela inaingia. Muamala unasoma.
Unanunua kisiwa.
Armando Maradona akamwambia, wewe ndio future Argentina inakuja. Sawa, wamekutaka wa Spain kwa sababu you are the best. Unaelewa vizuri? You are the best. Lakini wana Argentina wanakuhitaji zaidi ya Spain kwa sababu wewe ni damu ya Spain.
Watu wamesoma sana.
Baki Spain, baki Argentina, uheshimishe wana Argentina, na siku moja utakuwa mfalme wa Argentina kama mimi kaka yako nilivyochukua World Cup leo na dunia nzima inaniimba. Mpaka nikifa mimi bado nitaimba vitabu na vitabu.
Chuma kikabeba.
Chuma kikashusha pumzi, akarudisha black check ya watu. Unaelewa vizuri? Akarudisha wafalme, wafalme, black check yenu hii hapa, sitaki. Roy Messi akabaki wapi? Argentina. Na leo naona the rest was history. Leo ni mfalme wa Argentina Messi amechukua World Cup na everything amechukua Copa America, nao amechukua historia nani? Ya Armando Maradona alimwambia wewe ndio mlisi wangu. Kwa hiyo kwenye swala la potential, sisi kwetu kule, sisi Kigoma hapo mnavyojua tulikuwa tunaongoza wakimbizi wengi, makambi mengi ya wakimbizi kama unakumbuka, makambi ya Nduta, Nyarugusu, Kanembwa yalikuwa Kigoma. Walikuwa wanakujaga UN hawa, Umoja wa Mataifa alikuwa mashirika ma UN, TCRA, unaona zuri, Red Cross, Umati alikuwa anakuja kule Kigoma. Kuna jamaa mmoja kwa Tadani alikuwa anatengenezaga gari inatembea. Miaka hiyo mimi niko mtoto, magari, anatengeneza ndege za mabox zinapaa. Wazungu walimchukua, sasa yuko Marekani. Na raia wa Marekani. Kwa sababu gani? Huyu mtu ni potential. Kama anaweza kutengeneza ndege ikapaa, hajasoma.
Kisoma
Tukimpeleka darasani huyu. Ndio maana wenzetu wanaendelea kushinda si? Ninakupa mfano mwingine, Diego Costa. Diego Costa alikosaga nafasi timu ya taifa Brazil.